Mpenzi mtazamaji wa TBC1, ninayo furaha kukualika tena katika kipindi chako cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo. Na siku ya leo kwa namna pekee tumepata fursa ya kujumuika na jumuiya ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki Mwanza. Na tunakuletea adhimisho la ibada ya misa takatifu inayokujia moja kwa moja kutoka katika kanisa la Mtakatifu Agustino. Bado mama kanisa anatutafakarisha katika njia hii ya Kwaresma, ikiwa bado tunaendelea kutafakari juu ya namna ambayo tunaweza kuhuisha uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu kwa njia ya toba. Na ninayekuletea kipindi hiki siku hii ya leo ni mtangazaji wako Pascal Mwanache kwa niaba ya idara ya mawasiliano jamii, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na kusihi tuungane sote katika kumtolea Mungu sadaka hii ya misa takatifu. Karibuni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tunaendelea na tafakari ya kiroho na maandalizi ya kiroho ya toba kwa ajili ya sikukuu za Pasaka tutakapoadhimisha mafumbo ya ukombozi wetu. Kabla ya kuadhimisha sadaka hii takatifu ya Ekaristi, sadaka ya upendo, tuianze kwa kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
E Mungu, umetuamuru tumsikie mwanao wa pekee, upende kutulisha neno lako ndani yetu, nasi tukisha takata tufurahi kuona utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Somo katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kuufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi wenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao. Basi ndugu zangu, wapendwa wangu, nawaonea shauku, furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Hilo ndio neno la Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwatwaa Petro na Yohane na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walioonekana katika utukufu. Wakanena habari za kufariki kwake atakakutimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka walikuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye.
Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, na kimoja cha Musa, na kimoja cha Eliya, hali ya jui asemalo. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tunafanya yote haya kwa sababu ya Pasaka. Tunafanya yote haya kwa sababu ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumekusanyika kanisani hapa kwa sababu ya mafumbo ya ukombozi wetu yaliyotimilika kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunafanya yote haya kwa sababu ya Pasaka. Kuteseka na kufa havikutosha. Ufufuko ndio uliotoa maana ya yote yaliyokwisha andikwa katika Agano la Kale, yakidhihirisha mpango wa Mwenyezi Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Anapoamua kuwapeleka mlimani kuwaonyesha utukufu, ilikuwa ni kuwaandaa kiroho, kisaikolojia, kimwili pia kupokea yatakayofuata, yaani mateso na kifo chake, lakini pia kuyapokea ambayo yangewapata wao, mateso na kifo chao. Ilikuwa ni zawadi kubwa sana, na ndiyo maana kama ilivyo sababu ya kuwa na Agano la Kale, mlimani pale walitokea manabii Eliya na Musa. Tafsiri nyingine sema wanawakilisha Torati na manabii, habari njema iliyomtambulisha Kristo kabla ya kuzaliwa kwake. Na ndiyo maana baada ya mitume hawa Petro na wenzake kuwaona wale, wakawatambua, wakauona utukufu, Eliya na Musa walitoweka. Kazi ya Agano la Kale ni kumtambulisha mkombozi ambaye atazaliwa, kutambulisha mpango wa Mungu utakaokamilika katika Kristo. Kristo anapokuja, Agano la Kale linatoweka. Na ndiyo maana kabla ya Kristo, kabla ya ufufuko, siku ya Bwana ilikuwa inaadhimishwa Jumamosi, siku ya Sabato, siku ya saba, Sabbath. Kristo anapofufuka anaanza mwanzo mpya, anafufuka siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Ndiyo maana ndiyo sasa inakuwa siku ya Bwana. Ya kale yameisha, Eliya na Musa wametoweka. Kristo anakuja kuyakamilisha yote yaliyosemwa juu yake. Hiyo ndiyo maana ya maisha ya Kristo. Na ndio maana nasema tunafanya yote haya kwa sababu ya Pasaka. Yote yaliyoandikwa yalikuwa yanaelekea Pasaka. Na Pasaka ile ni endelevu, na ndio maana kila Jumapili tunaadhimisha Pasaka, ufufuko wa Bwana. Pasaka, Passover, ni kule kuvuka kutoka katika hali ya dhambi kwenda katika hali ya neema, hali ya utakaso. Ni Pasaka. Kwa sababu maisha ya ukombozi ni endelevu, kila siku tunaalikwa kupasaka, kuvuka kutoka katika hali ya dhambi, kutoka katika dhambi kuvuka kwenda kwenye utukufu. Pasaka.
Tukio la leo linayapa mateso yetu maana. Ndio maana Petro pale alishawishika huu msemo wa tujenge vibanda. Kimsingi sio vibanda ambavyo mnavijua nyinyi ya kuingia kupika na nini kulala. Ni msemo wa tubaki hapa. Kujenga kibanda ni kubaki. Yaani tubaki hapa, tusitoke hapa. Anataka kuchukua shortcut. Yesu anamwambia hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Lazima mshuke mlima, muende kule mkajitwike misalaba yenu, ndiyo baadaye mpate utukufu. Ni kuwaonjesha tu. Haya ndiyo mtakayoyapata baada ya kuwa mmekuwa waaminifu kuitetea Injili katika mazingira yote. Na sauti ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye, mwende mkamsikie anayowaambia, mkiyaishi hayo utukufu ni huu. Changamoto. Yani hapo sasa ni kama application. Application. Wengine wanasema aise, ni kweli bwana, mambo yalikuwa mazuri kweli, kumbe ilikuwa hivyo. Sasa tumejua hapo. Sasa kifuatacho sasa. Petro alitimiza ya kwao. Na maana tunasema Mtakatifu Petro mtume alitimiza ya kwake, lakini kilichotokea ndicho hicho. Sisi leo hapa tuko mlimani. Kristo anang'aa, anabadilika. Atabadilika katika maumbo ya mkate. Ule ulikuwa mkate ambao wengine wanaweza kautwaa wakaula tu huko, lakini akisha kaa hapo, padre akasali, akaomba, Roho Mtakatifu akashuka. Kristo anang'aa katika maumbo yale ya mkate na divai, na kuwa mwili na damu yake. Akishang'aa pale, nasi tukashiriki utukufu ule. Tunatumwa tushuke, twende tukaishi. Sio mambo ya kubaki hapa. Hakuna kubaki. Ndio maana pale tunasema nendeni na amani. Misa maana yake mnatumwa, mitere, misa, misus. Misa yani unatumwa, mitere ni sendi Kilatini hicho. Unatumwa. Umeshampokea Bwana, umeona utukufu. Sasa unapata hamu, nguvu mpya ya kwenda kuyaishi hayo ambayo tunayafundisha. Huwezi kung'aa usipopitia katika mazingira ya kufanya uwe hivyo. Ukitaka kung'aa kama mwanafunzi, kubadilika sura ukametameta, watu wakavutika kwako, wakataka kujenga vibanda, lazima usome. Kuna wengine wanafungiwa library kule. Lazima usome, uhangaike, wakati mwingine ukeshe. Ukisha faulu vizuri, magazeti yote yanakuandika wewe, watu wanataka kujenga vibanda kando kando yako. Kila kampuni inataka ikuajiri wewe, umefanya vizuri ndio kujenga vibanda, lakini lazima ujitwike msalaba wako umfuate. Hata walimu, ukitaka kuwa mwalimu mzuri, wanafunzi wakuzunguke, watafute msaada kwako, lazima ukeshe, uhangaike, uandae. Uwe mwaminifu pia, usahihishe. Sio unatunga mtihani alafu usahihishe. Unaandika A, B, C, unarusha tu. Unarusha pamphlet ikianguka kwenye A, huyo kapata A, ikianguka kwenye C, huyo kapata C. Wanafunzi wakigundua hivyo hawatakuzunguka, hawatajenga vibanda kwako. Wewe baba wa familia, ukitaka ung'ae kwenye familia yako, lazima uwe tayari kujitoa sadaka. Mungu wako akiwa tumbo, tumesikia Mtakatifu Paulo anasema wengine Mungu wao ni matumbo yao. Yaani kila kitu, yani msamiati ni me myself and I, yani hajui wengine. Hajui wengine. Watu wa hivi sasa hivi huwezi kuishi Tanzania. Hawa, yani mishale yote inamuelekea yeye, hakuna mshale unaotoka. Labda kwenda toilet. Baba wa familia lazima ujitoe sadaka. Utangulize maslahi ya familia, ya watoto, ya mke wako.
Wewe kama mama utangulize maslahi ya familia, ya mume wako, ya watoto. Ndicho Kristo alichokifanya. Hakuangalia uzuri wake, hakuangalia urefu wake, hakuangalia umungu wake, alishuka akatii. Alikuja kutufundisha utii. Akapenda, alikuja kutufundisha upendo. Kifo cha msalaba. Yeye aliyetengeneza viwanda anatupatia uwezo wote. Madini yamejaa Tanzania, wanayaimba kila siku. Yeye ametupa. Hafu ana nguo. Hako alifunikwa na akina mama ambao wana upendo nani, huruma nini. Hivi. Akaacha hayo. Lakini matokeo yake ni utukufu aliopata baada ya ufufuko. Ndio maana Pasaka inatanguliwa na Ijumaa Kuu. Mtaona mnakumbuka maadhimisho ya Ijumaa Kuu yanavyotesa. Hakuna kuimba, mnaingia kimya kimya, mnaondoka kimya kimya. Humu ndani ni magoti, simama, lala chini. Altare iko wazi. Hakuna kinachotamanika. Lakini Jumapili au Jumamosi usiku pamepambwa, tai zinawakia huku, hizi na nyimbo, nderemo, vifijo. Hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu. Lazima uumie. Unataka mchumba mzuri, mke mzuri, lazima uumie. Nasema hivi kwa sababu hapa kuna mabinti wengi wanatafuta wachumba hapa. Anataka aondoke na mchumba akimaliza chuo. Lazima uumie ili ung'ae kwenye familia, upate mtu atakayejenga familia yako milele mpaka kifo kinawatenga. Sio unaokota okota tu kwa sababu amekuletea maua Valentine, maua. Maua si yamejaa. Kama unataka maua nende pale nje upige picha. Yapo. Lazima uhangaike, ufuatilie, usweti, mbu wa kuume. Uhangaike. Ndipo huyo mtu utamheshimu naye atakuheshimu kwa sababu amekuswetia. Sasa ukimwokota mtu kama mzigo wa kuni nani msituni. Hii ndio application. Kwa hiyo tusifurahie tu sijui aling'aa, alimetameta. Tabora tumeadhimisha leo. Wewe unametameta darasani, unametameta. Unametameta hosteli pale unametameta. Hao watu wote wanakukimbia, hakuna anayeingia chumbani kwako. Wengine waingie kwa sababu ya uchafu tu. Socks sijui umezifua lini. Unapoamka shuka sijui unalitupa wapi. Kama vile umeenda kufa. Kwamba sitarudi hapa, nitaishia mochwari. Vitu vya kawaida lakini vinaonyesha ustaarabu na utukufu. Kwa sababu Mungu ameumba hivi vyote, tunapovitumia vizuri tukaviheshimu, yeye ndiye anapata utukufu. Hujawahi kukutana na Mungu live kwamba huyu hapa. Waliobahatika walikutana na Yesu live. Mungu siku hizi tunakutana naye kupitia viumbe wake. Wa kwanza binadamu wenzako. Pili viumbe hivi, mbu, kunguni, nini. Ni viumbe wa Mungu. Ukiwaandalia makazi yao vizuri wakaishi kwa usalama, utukufu unaenda kwa Mungu. Na ndio namna bora ya kumwabudu. Ndio maana nakwambia huwezi kusema nampenda Mungu kama unamchukia ndugu yako unayemuona. Kuna mtu anasema nimelala kanisani leo nimeabudu, lakini hakuna mtu akiamka asubuhi majirani asalimii, yupo yupo tu. Utamkuta kanisani anafagia. Tunakuja kanisani kukumbushwa tunavyopaswa kuishi. Ndio maana lazima mtoke mlimani, mshuke. Sio tubaki hapa tujenge vibanda, mwende. Mmekuja hapa mmekumbushwa, mwende muishi Jumapili, juma hili lote. Kimaliza Jumapili mnarudi, tumesahau kidogo, tunakumbusha tena, tunarudi tena. Ndiyo maana ya mlima, sehemu ya sala. Unapokuwa unaongea na Mungu katika sala, hata kama wewe ni mnyonge, anakuinua. Ndio maana Kristo katika sala alibadilika, aliinuliwa, akang'aa. Sasa nikiishia hapo inatosha kwa leo. Tumeelewa neno na matumizi yake. Sawa sawa? Tutaelewa zaidi tukishiriki Ekaristi. Na ndio maana misa ina sehemu kuu mbili za kiliturujia. Liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi. Wale mitume wawili wanafunzi wafuasi wa Yesu waliokuwa wanaelekea Emmaus wamekata tamaa. Baada ya kumega mkate ndio wakakumbuka aliyokuwa anawaambia njiani. Tuko pamoja? Baada ya kumega mkate Bikira Maria ameongea na malaika pale, anauliza maswali ya kufa mtu. Baada ya kumpokea Kristo akakumbuka aliyoambiwa, Elizabeth ana mimba ya miezi mingapi? Baada ya kumpokea Kristo katika tumbo lake akakimbia mbio. Inawezekana hujaelewa vizuri hapa, hujanipatapata eh? Unajua elimu, maisha yana sehemu kuu tatu. Vitu muhimu sana vya msingi katika maisha. Kuna elimu, ufahamu na hekima. Mngekuwa mnaandika andika au kwenye smartphone. Elimu, ufahamu na nini? Na hekima. Elimu ni taarifa, it's just information. Mwalimu anaingia darasani anakuambia, oya, Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961. Ni taarifa tu. So what? Aya, 3 kutoa 2 jumlisha 0 ni ngapi? Ni 1. Ni taarifa tu. Ndio elimu hiyo. Inategemea ufahamu wako. Mwingine atapata 98 pale, mwingine ataibuka na 50, mwingine 3. Tegemea na ufahamu. Lakini hiyo utakayoipata iwe 3, iwe 50, iwe 98, itahitaji hekima ili uitumie katika maisha. Tunaelewana? Kwa hiyo haitoshi kugraduate, nimegraduate. Bado pale tumetesti vitu viwili, elimu na ufahamu. Bado hekima. Ukienda huko mtaani utaishije? Hiki cheti chako utakitumiaje? Nimesema hayo kwa sababu nataka nimalizie. Nimefundisha hapa. Kuna wengine wamepata 3, wengine 98, wengine inawezekana 100. Tegemea na ufahamu wako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe hekima ya kuishi kile kiasi tulichokipata. Tumsifu Yesu Kristo. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Na visivyoonekana.
Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi na kuteswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Basi kwa namna ya pekee tupeleke maombi yetu ambayo yatatuwezesha kupata neema kutoka kwa Mungu za kuziliishi neno lake kama alivyotuagiza. Kristu ndiye mwanaye mpendwa, tumsikie yeye.
Utukufu wa mbinguni. Utujalie alama za utukufu wako kwa kujaza mioyo yetu furaha halisi ya kuteuliwa nawe, e Bwana. Petro aligundua kwamba utukufu unatutamanisha tuwe nao daima. Utujaze hamu ya kutenda matendo yanayotuongoza kwenye utukufu wa milele, e Bwana. E Bwana Yesu, Mungu Baba alikudhihirisha kuwa ndiwe mwana wake wa pekee. Akatuambia, msikieni yeye. Uzibue masikio ya mioyo yetu ili tuwe tayari kukusikiliza wewe na wenzetu daima, e Bwana. Uwashikirishe marehemu wetu utukufu wako, e Bwana.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ile hayo tunayoomba kwa imani, tuyapate kweli.
Ni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake takatifu.
E Bwana, tunakuomba sadaka hii ifute dhambi zetu na kuwatakasa waamini wako mwili na roho, wapate kuadhimisha sikukuu ya Pasaka tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliwaambia mapema wafuasi wake kwamba atauawa, na pale katika mlima mtakatifu aliwaonyesha utukufu wake, akaonyesha kwamba kama ilivyoandikwa katika Torati na manabii, atapata utukufu wa ufufuko kwa kuteswa. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni twakutukuza siku zote hapa duniani na kuimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako mkuu. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana,
Na kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akakishukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Mtakatifu Agustino na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii tulioita hapa mbele yako. Kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Na tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushiriki milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu Milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na kulikusanya katika umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani ya Bwana. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Baada ya kupokea mafumbo yako matakatifu, tunataka kukushukuru kwa maana ingawa tuko bado hapa duniani, watushirikisha ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.